Kwa jina naitwa Aneti Kimario.
Sawa.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ulifahamuje hapa?
Madhabahu hii nilifahamu kupitia mwanangu Faraja.
Faraja Nturuhungwa.
Faraja Elias Ntirihungwa ni mtoto wangu wa kwanza.
Sawa. Na ni dada yetu wa chuo pia.
Wakati mwanangu akiwa chuo kikuu hapo Mlimani, alikuwa anakuja nyumbani, akija nyumbani ananiambia, mama, naenda Goba.
Anakuambia naenda Goba.
Namuuliza Goba kuna nini? Ananiambia naenda kuna mkesha. Sasa nikamwambia mbona kanisani kwetu nako kuna mkesha, twende kanisani. Akaniambia hamna mama, mimi naenda kuhudumu Goba. Lakini kwa vile nilikuwa namwamini binti yangu, nilikuwa namjua, nikajua kwamba anakuja sehemu sahihi. Na baada ya kumaliza chuo,
Sasa hiyo unaongelea mwaka 2016 17 huko.
ndio.
Sawa.
Baada ya kumaliza chuo akawa amepata mchumba akaolewa. Tukasherekea ndoa yake, akawa ameondoka, ye yuko Mwanza huko.
Sawa.
Lakini akatokea mdogo wake ambaye ni Glory, mtoto wangu ambaye ni last born. Nina watoto watatu.
Sawa.
Akatokea kuja kusoma hapa Masana, chuo cha nursing. Dadake akamwelekeza kanisa la kuja kusali. Akamwambia kwa vile uko Masana, nenda Goba.
Hakikisha unaenda kusali Goba.
Hakikisha unaenda Goba kusali. Sasa wakati anamwambia nenda Goba kusali, mwanangu Glory akawa ameniambia. Aliponiambia usiku nikawa nimelala. Mimi nilikuwa nimeokoka kanisa X, lakini la kiroho.
Sawa.
Na wakanipa cheo kikubwa.
Umefanya vyema kuliita kanisa X na la kiroho, wakanipa na cheo kikubwa.
Wakanipa cheo kikubwa mle, nikawa nasali mle. Sasa wakati watoto wananiambia naenda Goba, nikawa namuuliza Mungu, hao watoto wanaenda Goba, hiyo Goba mbona mimi sijui?
Sawa.
Wanaacha kanisa langu ambalo ndiko wameokokea, wananiambia wanaenda Goba. Usiku nimelala, wakati naomba, nikamwona mwanangu huyo mkubwa Faraja anamkabidhi Glory simu kubwa sana ya hizi za touch. Anamkabidhi kwenye ulimwengu wa roho, simu nzuri kubwa. Glory akawa amenirudishia kisimu changu kidogo hiki cha kitochi. Akawa amenirudishia kwenye
Ulimwengu wa roho unaona unavyoongea. Sawa, twende.
ulimwengu wa roho, akawa amenirudishia kile kisimu. Glory, Glory upo eh? Glory nakuomba.
Muombe hivyo hivyo aje hapa tena akimbie.
Yupo.
Sawa.
Akawa amekabidhiwa simu kubwa na dada yake yule Faraja. Mimi akanirudishia kisimu changu cha kitochi kile cha kijicho. Nikasema hivi ni vitu gani mbona sivielewi? Wakati naendelea kumwomba Mungu, kuna mazingira fulani nikawa nimepitia. Mwanangu Faraja huyo akaniambia, mama, nenda na Glory Goba.
Sasa unaona ulimwengu wa roho ulivyo ajabu.
Nikawa nimekuja.
Huyu mama anaona kwenye maono mtoto wake wa kwanza aliyemwelekeza huyu mdogo wake hapa, anampa huyu simu mpya ya kisasa. Tafsiri yake ni nini? Ni mawasiliano. Mungu anaongea lugha ya picha kwa habari ya ulimwengu wa roho. Sasa kwa tafsiri nyingine, we peke yako ndio umebaki analog, wenzako tumehama.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Sisi tumehama. Wewe umebaki na mambo yako ya zamani na vitochi. Sisi kwenye ulimwengu wa roho tumehama.
Basi kuna mazingira fulani nikawa nimepitia, mwanangu Faraja akanipigia simu akaniambia, mama, hebu nenda na Glory Goba alafu utamuona Mungu. Sasa siku hiyo nimetoka, nimelala nyumbani, nikawa huyu akawa amekuja nyumbani Jumamosi. Nikamwambia kesho tunaenda Goba. Lakini wakati nimelala nyumbani nikasema, Mungu, naomba nikakutane na mtumishi wako ninakoenda, yani ili unithibitishie lile eneo likoje, naomba nikutane na mtumishi wako.
Ninapoenda kwamba ni yeye.
Wakati tumeshuka kwenye gari tunakuja hivi, tunafika tu hapa na baba naye anatokea maeneo ya huku.
Na gari.
Tukakutana, akawa na gari. Huyu akaniambia, huyu si ni mchungaji Ima, si ni mchungaji mwenyewe. Akaniambia, huyu baba huyo. Huyu sasa ananishtua, ananiambia baba huyo ndio baba, huyo ndio baba.
Anakuambia ndo huyo.
Basi aliponiambia huyo ndio baba, nikasikia kitu fulani kimeshuka kwangu, yani kama mzigo fulani umetua.
Kama nimetuliwa mzigo fulani chini pum. Nilipomwona tu machozi yalianza kunitoka. Alichonitamkia akaniambia, mama, hautakufa.
My God.
Utaishi, hautakufa. Nikamwambia asante baba, nashukuru. Kaniambia nenda ibadani. Nikaja ibadani. Nilipokuja ibadani kwa kweli
Sasa kumbuka anasema alimwambia Mungu nitakapoenda ili unithibitishie nikutane na huyo mchungaji. Sasa na mimi naingia na gari hapo na paki na shuka namna hii, ndo wa kwanza nakutana nao uso kwa uso, siwafahamu, siwajui, sina kikao nao. Halafu ghafla anaanza kulia machozi, namwambia hautakufa.
Yes.
Ulimwengu wa roho ni kitu cha hatari mno.
A spiritual realm, a spiritual world is something that's amazing.
Ulimwengu wa roho ni kitu cha hatari mno.
basi nikawa nimekaa ibadani, mimi nakaa mbali, napanda magari matatu. Ilipofika saa 1 jioni nikafunguliwa hapa nikaondoka. Nilipoondoka niliondoka na lile neno la Efata. Nikaondoka na Efata. Kila kinachokuja mbele yangu na Efata. Kila kinachokuja mbele yangu Efata. Kila ninachoona kiko kinyume nasema baba amesema Efata. Basi Jumamosi iliyofuata nikawa Faraja akaniambia, mama, kuna ibada Jumamosi. Kama Jumamosi, Jumapili unaenda kazini, Jumamosi nenda kwenye ibada. Mimi 12 nikawa nimevaa nikaja hapa. Nimefika hapa muda wa saa 2 nikakutana na mchungaji. Saa hizi ndio namjua mchungaji Ima.
Sawa.
Nilikutana naye hapo nje nikamsalimia tu, nikajua ni kijana wa kawaida. Nikamsalimia, mimi nikawa nimepita. Nilipopita nikakutana na wadada pale wanafanya usafi, wakaniambia ibada ni saa 10. Lakini kwa vile nilidhamiria kuanzia saa 2 nilikaa mpaka saa 10. Nikaingia kwenye ibada na ilipofika saa 1 nikaondoka. Nilipoondoka kwa kweli nimemwona Mungu ananitetea na kunipigania. Na katika kukaa kwangu nimekaa nikafikiria, nikasema hivi, kuna mazingira nilikuwa napitia. Ni kweli nilikuwa na cheo kanisa X, lakini hakikunisaidia. Lakini nimekuja hapa, Mungu wa Efata amenisaidia.
Amen.
Sasa baba, mimi nimekuja tu hapa kwamba nina surrender kwenye hii madhabahu.
Amen.
Mama anasema sitaki tena kuwa na simu ndogo, nami nataka neema.
Amen. Amen.
Aliyeokoka aseme amina na vigeregere vingi.
Amina.
Hallelujah. Jamani, hizi shuhuda zinagusa moyo, zinainua imani. Nimependa sana ushuhuda huyu mama anasema nilikuwa na cheo kanisani kwangu, lakini kile cheo mimi hakikunisaidia. So nimeamua kuachana na hicho cheo. Nikasema nakuja kwa huyo Mungu. Huyo hapa. Mama usilie. Na tangu ukanyage hapa sasa, hebu simama usilie. Mwili wako umekueje? Je, unaumwa tena? Je, unaona mateso? Je, unaona nini? Unaona nini?
Nasikia amani na mambo yangu yanafunguka, namuona Mungu
Amen. Amen.
Kwa hiyo umesema umekuja kujisubmit sasa hapa.
kabisa. Kabisa, sitasikia kwamba watasema nini, lakini mimi niko tayari kuabudu mahali hapa.
Unasikia Biblia inasema Yesu alipokutana na Petro alimwambia nifuate.
Amen.
Hakuangalia nyavu alizokuwa anabeba. Mungu anapokuonyesha mahali pa kufunguka, acha kusita sita. Wala usitoroke. Nenda kamwage mchungaji wako, mwambie mimi nimesukumwa na nimeongozwa na Roho Mtakatifu kuwa mahali fulani kwa amani. Umenisikia mami?
Ndio baba.
Kabisa, nenda kaage, kaondoke. Hivi unavyoviona hapa ndio uhalisia wa ulimwengu wa roho.
What you see, it's a reality.
Ndugu zangu, madhabahu zina nguvu.
The altar has power.
So issue si tu makanisa na watumishi wa Mungu, ni issue za nguvu iliyo katika madhabahu.
The issue is not a church and it's man of God.
Power.
The issue is the power that's in the altar.
Imani ya huyu mama ni kubwa.
The great of this mama's, the faith is great.
Amesikia tangu 2017. Lakini baadaye anaanza kuona binti yake naye amepewa simu mpya, yeye amebaki na katochi.
She said that
Anasema Mungu anisemeshe namna gani niweze kuelewa? Acha niende na mimi nitajisarenda. Huwa naamini kuna watu watasikia habari za mahali hapa hawatakuja leo, lakini kuna siku ambayo Mungu amekusudia where they will be here.
I believe that the day that God watakuwa hapa.
Sasa huyu amesikia tangu 2017.
She had everything 2017.
Lakini anasema mimi haijalishi nilikuwa na cheo,
It doesn't matter I had a title.
mimi sijalishi, najitoa
It doesn't matter.